Kwanza hapo lazima ndugu wananchi waelewe kwamba mafuta hayakosekani Katavi kwa sababu sio yanachelewa kufika. Kuna uhaba wa mafuta. Uhaba wa mafuta huu sio tu kwa nchini. Tunasema kitu kinachohusiana na nishati, mfano mafuta ni mambo ya kimataifa. Kwa hata wale wauzaji wa mafuta ambao wako nchini pia na wenyewe kuna sehemu ambapo wanayapokea. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ni changamoto ambayo ipo kwenye dunia. Kwa hiyo kusema wananchi mafuta yanachelewa huku, naweza nikasema si sawa. Ni kwamba upatikanaji wa mafuta ndio unasababisha kuwe na changamoto ya mafuta huku, lakini angekuwa yanapatikana kwa wakati huku yasingewahi, kwa sababu hakuna sababu ya kuchelewa. Wananchi ni kwamba watulie na waendelee kuwa na imani na serikali yetu, kwa sababu serikali yetu inajitahidi kwa kadri inavyoweza ili kuondoa changamoto za wananchi, na mifano iko hai. Tunaona hata kabla ya matatizo kama haya liliwahi kutokea tena tatizo kama hili hapo muda umeisha kidogo, lakini tunaona serikali ilifanya jitihada, na ilikuwa sio tatizo la Tanzania. Tuliona hata kwenye mitandao kwamba ukiangalia gharama za mafuta katika labda East Africa, tukaona kama Tanzania iko chini sana, kwa sababu serikali ilijitoa kujitolea kupunguza gharama ya mafuta, ilibeba gharama za mafuta, baadhi ya gharama kwa ajili ya wananchi. Kwa maana yake hili swala limeshafika serikalini na linafanyiwa kazi, mamlaka inafanyiwa kazi, kamati zinafanyia kazi, lakini ufanyaji kazi wake lazima uende kwa mpangilio ambao hautaathiri pande zote mbili, pande za watoa huduma na pande za watumiaji.
GBP kama kampuni ya GBP, sisi hatuna tatizo la mafuta. Toka hii crisis imeanza, mafuta hayajawahi kukatika kwetu, na hivi tunavyozungumza na nyinyi waandishi wa habari, nafikiri ni mashahidi, mmekuta kuna jamu ya kama kilomita 1.5 hivi. Lakini changamoto tulionayo sio mafuta. Mafuta yapo na yanauzwa 24 hours. GBP haijasimama. Tuna vituo vitatu vya GBP. Kituo kimoja kiko madukani ambacho kinaitwa Mpanda. Hapa tulipo sasa hivi ni GBP Katavi. Mafuta sisi tunayo. Changamoto iliyopo ni kwamba baadhi ya wenye vituo, mji wa Mpanda umeshapanuka, umekuwa ni mkubwa. Baadhi ya wenye vituo wana changamoto ya mafuta, hawana mafuta. Kwa hiyo wakikosa mafuta jirani zetu, ina maana sisi tunabeba mzigo wote, na kuubeba mzigo huu mkubwa namna hii, ndio maana unaona changamoto kama hii kubwa tulionayo. Lakini kwa kawaida normal position ambayo ipo kwa sasa hivi, changamoto iliyokuwepo inaenda inaisha taratibu, lakini demand imekuwa ni kubwa, kwamba mafuta yanapokuja yanauzwa kwa siku moja, siku mbili, mafuta yamekwisha. Sababu hata nyinyi ni mashahidi, bei imeikuta iko sawa sawa na EWURA ambayo imepangwa, na bei sio kikwazo kwetu sisi. Kikwazo ni kwamba mafuta, kulikuwa kuna changamoto Dar es Salaam kwenye depot, namna ya upakiaji. Kwa hiyo huku sisi tuko mbali mno na Dar es Salaam kwenye depot ambazo zinakuja, upakiaji kule kuna foleni kubwa sana, na kule wanajitahidi, wanafanya kazi masaa 24. Demand ipo kwamba vituo vingine vikichelewa kuleta mafuta, huku tukiwa tuna mafuta upande mmoja, ndio maana unaona hii jamu inakuwa kubwa. Hata leo mchana akiweza kuingia kwenye baadhi ya vituo vingine, hii pressure itashuka.
Umeona? Hii changamoto ya mafuta ni kubwa kweli. Kwa hapa unavyoona wewe mwenyewe hii foleni, umeona? Yaani hata hapo huwezi ukafanya kazi zako zinazostahili. Kwa mfano kuwaisha abiria, kufanya matengenezo ya gari, umeona? Sasa kama hapa unaacha kutega gari pale, kutafuta abiria, unakuja kupanga foleni kwa ajili ya kuweka mafuta ili uende, ili uwe na yani, ili safari yako iwe ya uhakika. Maana huwezi ukapakia abiria bila.